Cha Mjadala. Mimi ni Samson Charles. Mjadala kipindi ambacho kinaangazia masuala kadhaa ya kitaifa, yakiwemo yale ya kisheria, kisiasa, kiuchumi na maendeleo kwa ujumla. Leo hii tunakwenda kuangazia serikali mpya ya awamu ya sita katika kipindi cha pili inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan mara baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba 2025. Na hapa tukiangazia matarajio ya watu pamoja na serikali hii mpya ambayo hivi tunavyozungumza tayari baraza la mawaziri likiwa na wizara 27 na manaibu waziri 29 tayari wameshaapishwa na kuwa mawaziri rasmi ambao wanaunda serikali, na serikali ikiendelea na kazi zake huku mengi yakijiri nchini. Nitakuwa na Deus Kibamba ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na maendeleo na sheria kwa ujumla, ambapo tutaangazia haya matarajio. Mr. Kibamba, karibu sana, nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Kwa kuangazia, tuanze hapo hapo, matarajio ya watu, kwa sababu serikali tayari iko madarakani.
Tunaweza kujadili serikali iliyoanza kuundwa, maana serikali haijaundwa, serikali imeanza tu.
Kuundwa.
Serikali ina upana wake. Kwa hivyo kianzio huwa ni mgombea wa urais na makamu wa rais wanaogombea kwa pamoja, na huwezi kutenganisha kura zao.
Sawa sawa. Of course.
Hakuna mtu kati ya rais na makamu wa rais anaweza akasema mimi ndio nilikufanya wewe ukashinda. Hakuna.
Sawa sawa.
Hawa wote wana nguvu.
Moja.
Huwezi, yani nguvu yao huwezi kutabiri nani alimfanya mwenzake.
Akashinda sasa.
Halafu baada ya hapo waziri mkuu, mtu wa tatu anayetajwa kikatiba kwa mujibu wa katiba ya Tanzania.
Ulionaje huo mchakato wakati unaendelea? Kwa sababu kulikuwa kuna chapuo vile vile, watu saa nyingine walikuwa na majina yao, watu walikuwa na makisio na kadhalika katika eneo la waziri mkuu hapo kabla ya kushuka kwenye baraza la mawaziri, namna ambavyo serikali ilianza kuundwa
Afrika ni kujisumbua sana.
Afrika.
Afrika ni kujisumbua sana kuanza kukisia kisia nani atapewa wizara gani, nani atapewa waziri mkuu. Unajisumbua kwa sababu Afrika ni ngumu sana kutabiri.
Kwa nini? Huwezi
Yale yaliyo mioyoni mwa wananchi Afrika sio yaliyo mioyoni mwa watawala.
Okay.
Yale yaliyo kwenye mioyo ya wananchi.
Sio nawaza watawala.
Wananchi unaweza ukashangaa wanawaza mvua inyeshe, watawala wakawa wanaona mvua ikinyesha itawakera sana. Utabiri ambao unaendana na uchambuzi wa masuala ya kisiasa unawezekana tu endapo tunaendesha mambo kisayansi.
Okay. Tukitoka hapo kwenye baraza la mawaziri sasa, kuna namna ambavyo watu wameona mkuu wa nchi ameondoa baadhi ya sura ambazo zilikuwa ni zimezoeleka na kuleta baadhi ya sura. Sura kongwe zimeondolewa pale, takriban sura 6 kwenye kilimo, kwenye afya huku, ukiangalia hata viwanda na biashara na kadhalika. Umeonaje hapo?
Katika siasa, mazoea ni mchezo wa hovyo sana. Usiendekeze mazoea kwenye siasa kwa sababu kile ulichokuwa nacho leo kwenye siasa kinaweza kikaondoka leo leo jioni. Si umeona baraza la mawaziri limeundwa, mawaziri 27 na manaibu waziri 29.
Ndio, manaibu
Katika muda wa siku 2 au 5 zijazo, unaweza kuwa kuna mawaziri 8 hawako katika baraza jipya la mawaziri.
Ndio.
Hayo yote yanawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo katika siasa ni mbaya sana kwenda na mazoea kwamba huyu bwana huyu ndio waziri wetu wa miaka yote. Waziri wa miaka yote. Kwa hivyo hili la kwamba sura mpya zimeingia chache sana kwa kweli. Sura mpya chache sana. Kila mheshimiwa Nanauka na chache sana.
Okay.
Sura nyingi ni sura zile zile. Lakini hata hizo chache ambazo zimetoka nje ya reli, ambazo zimeachwa pembeni, naweza kusema kwamba ndio siasa ilivyo.
Okay.
Siasa ni mchezo ambao Haupaswi kutabirika. Ndiyo maana hata katika nafasi ya waziri mkuu, kwa upande mmoja niliuliza kwamba ungeweza kudhania kwamba mtu ambaye amepanda mpaka naibu waziri mkuu angeweza kufikia ghafla akawa ni mbunge mshangiliaji ndani ya bunge. Lakini jingine, ungeweza kudhania mtu ambaye amepanda akafikia spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano angeweza kuwa ni mbunge anayesubiri spika na kamati ya uongozi impangie kamati ya bunge atakayokuwa mjumbe. Unaweza kutabiri hiyo, kwa sababu katika maeneo fulani fulani ya dunia hii ndio maana viongozi wa kisiasa, maana ungeniuliza kwa hiyo siasa za namna hii mbona sio za kutabirika? Ili zitabirike zinatakiwa tufanye nini Afrika?
Okay.
Katika nchi ambazo siasa zinatabirika, zinatabirika kwa sababu moja, siasa zinafanywa, wanajitahidi kuziendesha kisayansi zaidi.
Okay.
Sasa ili ziendeshwe kisayansi, uendeshaji wa kisayansi sio jukumu la rais peke yake au makamu wa rais peke yao, rais na makamu wa rais au waziri mkuu. Uendeshaji wa kisayansi wa siasa unahitaji wadau wote wawe wanaendesha kisiasa, kisayansi.
Okay.
Mfano, uliwahi kumuona diwani Tanzania ambaye anamshauri anayemshauri, ana mtu ambaye ni mshauri wake?
Diwani
Diwani ana mshauri wake wa masuala labda ya uchumi au ya siasa au ya ujenzi wa hoja. Uliwahi kumuona?
Hapana, hapana.
Utamtoa wapi? Hao wabunge wenyewe hawana utamaduni wa kuwa na mshauri wa masuala yoyote.
Wana makatibu.
Katibu sio mshauri. Katibu ni muhutasi. Katibu ni mkusanya hoja za wananchi mheshimiwa mbunge anapokuwa yuko safarini.
Okay.
Ndio maana ofisi ya mbunge inakuwa na katibu, kazi yake ni karani. Karani anayechukua hoja za wananchi na kuzifikisha kwa mbunge. Mshauri ninayezungumzia ni mtu anayekupa hoja kwa hoja. Katika hoja hii ya soko la korosho, mheshimiwa mbunge, utakapokwenda bungeni, uelekeo hoja hii, nimefanya utafiti hivi, nimeona korosho zetu zilikuwa zinauzwa Mexico, sasa dunia inavyoenda nimegundua kwamba korosho zitaanza sasa kuuzwa Canada. Kwa sababu hiyo, mheshimiwa mbunge, katika ujenzi wako wa hoja ajikite kujenga mahusiano ya kiuchumi kati ya Tanzania na Canada. Wapo? Ndio swali hilo. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tunahitaji wakati wa uundaji sambamba na uundaji wa serikali kama sehemu ya mchakato wa siasa. Kwa sababu uundaji wa serikali sio tu kuunda baraza la mawaziri. Nimesema ni mchakato mrefu. Kuna wakuu wa mikoa wanahitajika.
Okay.
Rais huyo huyo ataunda.
Naam.
Kuna wakuu wa wilaya wanahitajika. Kuna makatibu tawala, kuna wakurugenzi wa halmashauri.
Naam.
Kuna hivi tunazungumza, unajua katika kila kundi hili ninalotaja, wakuu wa mikoa ni zaidi ya 30. Unazungumzia 31. Unazungumzia wakuu wa wilaya 100 na kitu. Unazungumzia wakurugenzi wa halmashauri 185 na zaidi.
Wakurugenzi.
Unazungumzia madasi 100 na kitu. Kuna wakurugenzi katika mawizara. Kwa hivyo mfumo wetu umerundika mamlaka ya kuweza kuamua juu ya watendaji wa kisiasa na wa kiserikali katika mikono ambayo si mingi, katika mikono ambayo labda ni miwili tu, imezidi minne kwa kushauriana shauriana, kiasi kwamba nafasi ya washauri wa kiserikali na washauri binafsi ni muhimu sana.
Sawa sawa. Naam, kumbuka huu ni mjadala. Mimi ni Samson Charles kutoka hapa mkoani Dar es Salaam Mikocheni, niko na Deus Kibamba. Tunaangazia mengi kuhusiana na matarajio ya watu na serikali hii mpya ya awamu ya sita katika awamu ya pili ambayo inaendelea muda huu. Kibamba, katika siku 100 ambazo zimeanza kuhesabiwa toka rais aapishwe, moja kati ya swala ambalo halijarukwa amelitamka ni katiba mpya. Kwenye kampeni lilikuwa likizungumzwa sana, hata juzi wakati anaapa amesema, na kwenye baraza la mawaziri pia amesema. Ni swala ambalo ametamka, ni swala liko serious kwa sasa hivi. Miaka Miezi michache nyuma lilisikika, baadaye ikaja kuonekana kwamba kutatolewa elimu ndani ya miaka 3 kwa wananchi. Sasa hivi limeonekana ndani ya siku 100 ambazo sasa tupo tunaendelea kuzihesabu. Ni swala ambalo litakuja. Bahati nzuri umeshaikuwa jukwaa la katiba Tanzania. Unaona nini sasa tunakwenda sasa kupata ule mwafaka tukitoka 2014 ambako tunaambiwa ni kiporo kilichochacha kwa mujibu wa aliyekuwa mmoja kati ya viongozi ambao wameshawahi kutamka hivyo.
Katika vipaumbele ambavyo kabla ya uchaguzi vilikuwa ni namba moja kwenye roho za Watanzania ilikuwa ni katiba mpya. Namba moja. Ungemuuliza kipaumbele chako namba moja ni nini? Watanzania hawa, wananchi wetu hawa, wananchi wanaopigania habari ya mkate, atoke ndio akapate mkate, watoto wanywe chai asubuhi. Ilikuwa ni namba moja ni katiba. Kwa masikitiko makubwa, hivi sasa tunavyozungumza, kiutendaji haliwezi kuwa namba moja.
Kwa wananchi au
Katiba mpya haiwezi kuwa namba moja
kwa nani? Kwa wananchi au kwa serikali?
kwa wananchi.
Unazungumzia muda huu tunaozungumza.
Hivi sasa tulipokaa, baada ya tarehe 29 Oktoba, katiba mpya haiwezi kuwa namba moja.
Kwa nini?
Kimpangilio imeshabadilika. Namba moja ni maumivu na vifo na kupotea kwa watu kulikotokea kabla ya tarehe 29, siku ya tarehe 29 na baada ya tarehe 29. Na anaongea hii kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu katika watu ambao wameshiriki kueleza jamani, katiba mpya inahitajika sasa, tumezungumza hivyo 2014, tumezungumza 2015, tumezungumza 2020, tumezungumza 2021 Rais Samia alipoingia, na Rais Samia akahamasika akasema naanzisha mchakato utakaofungua nchi, na akauanzisha, na akatamka kwenye kikao cha Chama cha Mapinduzi, wakatamka baada ya majadiliano hayo, niliamini majadiliano ya muda ya kina, ikatamkwa kwamba, kwa sababu tulimsikia msemaji wa Chama cha Mapinduzi akisema kwamba Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali kuanzisha mchakato wa kukamilisha katiba mpya hivi sasa 2021.
Ndio. Ndio.
Nini kilitokea mpaka ikawa 22, 23? Mwishoni mwa 2022 tukaambiwa na waziri wa Katiba na Sheria ambaye naye hayuko kwenye baraza la mawaziri, cheo ni jambo la muda, akatuambia kwamba Chama cha Mapinduzi na ahadi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan haipo.
Muda huu.
Kwa nini? Akasema toka 2022 ile wizara yake imeamua kuelimisha wananchi kwa muda wa miaka 3 kuhusu katiba, na hakuna mchakato wa katiba mpya utakamilishwa mpaka wananchi waelewe kwanza hilo somo.
Kuelimishwa.
Na akatutajia mabilioni yaliyoandaliwa, yaliyotengwa kwa ajili ya kuelimisha. Hatukumuona waziri akielimisha, hatujawahi kuona idara yoyote ya serikali ikielimisha watu. Kwa miaka 3 imekwisha. Wananchi walikuwa wamejipanga kwamba elimu hiyo ingeweza kuwazalia labda shahada ya chuo kikuu. Manake elimu ya sheria kuhusu katiba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inafundishwa kwa miaka 3 4. Kwa hiyo wananchi walisema tunakaribia kupata shahada hapa ya bure. Ukiuliza leo, bilioni 9 zilizozungumzwa zitaelimisha watu kuhusu katiba kutoka mwaka 2022 ziko wapi na miaka 3 imekwisha?
Kwa maana hiyo Mr. Kibamba, tukizungumza sasa siku 100 ambazo tumeahidiwa, ndio umetupa historia huko nyuma ambayo inaweza ikakatisha mtu tamaa. Hatujaona hiyo elimu huko nyuma, michakato kama ilikuja ikafa. Watu wanaosema wakati ni sasa. Sasa tuko kwenye hizo siku 100 na mkuu wa nchi hata juzi tu amegusia hilo swala. Bado tunaweza tukasema tujihukumu kwa historia ama tuwe na matumaini.
Hapana, ninachokisema mimi hata sio kujihukumu kwa historia. Ninachokisema ni kwamba mpangilio wa nini kinaanza sasa umebadilika. Kwa hiyo la kuniuliza ni mpangilio upi mpya unahitajika. La kwanza tuchunguze matukio ya kabla kidogo, siku ya tarehe 29 na baada ya 29. Hiyo ni lazima tuchunguzwe, kwa sababu yana uhusiano wa moja kwa moja na katiba mpya.
Okay.
Yana uhusiano wa moja kwa moja kabisa. Watu hawaridhishwi na mambo yanavyokwenda.
Ila hiyo hatua imetokea.
Kwa nini hawajaridhishwi?
Rais ameshatoa tume.
Sasa ndiyo nasema kama hatua imetokea hainizuii kuizungumzia. Hatua zilizotokea hazinizuii kuzungumzia. Kwa hivyo nasema kazi ilikuwa nyepesi sana siku za nyuma. Sasa imekuwa ngumu kidogo kwa sababu mpangilio wa matukio unalazimika kubadilika. Huwezi leo ulikuwa unataka kusafiri kwenda Japan masomoni, baba yako mzazi akafariki leo, utaondoka leo kwenda masomoni? Si lazima uzike kwanza.
Sorry.
Ndio ninachozungumza sasa hivi.
Okay.
Na simlaumu mtu yoyote. Mimi nasema tu mpangilio umebadilika. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo linatakiwa lifanyike sasa hivi, tuchunguze. Hivi sasa tunavyozungumza, mimi na wewe hapa tukisema tuulizane sisi wawili tu, nini kilitokea tarehe 29? Majibu ya kwako na ya kwangu hayatalingana hata kwa 10%. Sasa tukimuuliza mwananchi wa Shinyanga, tukamuuliza wa Mwanza, tukamuuliza polisi wa Tanzania, tukamuuliza mwanausalama wa Tanzania, tukamuuliza askari jeshi, hatulingani. Kila mtu atatoa majibu yake. Hapo ndipo inakuonyesha kwamba lazima kufanyike uchunguzi ili kulileta taifa pamoja, liweze kuwa linazungumza, taifa linalojitambua, taifa lililo moja.
Okay.
Ni lazima liwe lina uwezo wa kuzungumza lugha inayofanana fanana juu ya mambo muhimu.
Okay.
Sasa sisi hatuzungumzi lugha inayofanana fanana. Hapa tulisikia wengine walikuwa wanasema hapakuwa na maandamano. Tulisikia wengine walisema maandamano yalikuwepo lakini hayakuwahusisha Watanzania wowote. Tukasikia wengine wanasema hapana, yaliwahusisha Watanzania. Tukasikia wengine wakawa wanakana hapakuwa na vifo vyovyote. Baadaye tumeona mpaka picha zinaanza kuzunguka zunguka. Yote haya ni mambo ya mtaani. Mimi kisayansi naweza kusema yote haya ni mambo ya mtaani.
Mtaani.
Tunahitaji taarifa rasmi inayokuwa inatueleza nini kilitokea, kilipangwa na nani, kilielekezwa na nani, nani alitekeleza, nani alitekeleza. Kwa sababu Watanzania hatujaona katika hizi siku za kawaida wakinyanyuka tu wakainuka wakaanza kulichoma basi. Hatujaona katika siku za kawaida. Mimi nilikuwa na mzee wangu siku ya uchaguzi. Ilishangaza kwamba zinasikika risasi kama Kosovo. Ka, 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 ka. Sasa haya yote ni mambo ya kawaida. Yalitokana na nini? Nani alikuwa anatekeleza? Je, vilikuwa ni vyombo vyetu? Je, vilikuwa vinafanya hivyo kwa sababu gani? Vilikuwa vinalinda nchi? Au vilikuwa vinatafuta wahalifu? Au, haya yote unadhani tunayajua? Hatuyajui.
Naam.
Uchunguzi ni hatua ya kwanza. Sasa umeniuliza pia kwamba kuna jopo limeundwa na Mheshimiwa Rais.
Naam.
Ndiyo, limeundwa. Sasa je, hilo jopo ndio litafanya kazi yote? Kwa sababu kuna kazi yenye michakato kama 6. Na hii ni kwa uzoefu wa kisayansi. Inapotokea hali tuliyofikishwa sisi kwenye uchaguzi wa mwaka huu, huwa kuna mchakato unahitajika wenye hatua kama 6. Uchunguzi, uchukuaji hatua, kuja mezani kwa ajili ya mazungumzo sasa, utafutaji wa maridhiano, ndipo mnaweza mkazungumzia hali ya baadaye ya nchi yenu. Hali ya baadaye ndio itakuja katiba sasa. Kwa sababu hali ya baadaye ndio tutakuwa tunazungumza sasa, ili yote haya yasijetokea tena.
Aha.
Hivi ni mambo gani yanatakiwa yafanyike? Tutagundua kuna mambo yanatakiwa yarekebishwe kimfumo, na mambo hayo yanataka yarekebishwe kwenye nini? Kwenye katiba.
Katiba.
Kwa mfano labda itagundulika kwamba inawakera sana Watanzania kwamba hata ungekuwa na ushahidi marundo kiasi gani kwamba aliyetangazwa kwamba ni mshindi wa urais sio aliyeshinda, hata ungekuwa na ushahidi rundo, makontena kwa makontena, huruhusiwi kwenda kwenye mahakama yoyote kwenda kufungua hiyo kesi, na ni kosa hata kufikiria kufungua kesi, ni kosa hilo. Linawakera sana Watanzania pasipo shaka, lakini hiyo pini imefungiwa kwenye katiba. Katiba inakataza usifikirie, ni dhambi kufikiria kufungua kesi inayopinga matokeo ya mgombea wa urais aliyetangazwa kuwa mshindi. Kwa hivyo mimi niliwahi kuwatania watu, ikitokea siku moja mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, na mwenyeviti wetu hawa ni watu wa umri mkubwa kidogo, Ikatokea maanake hawa watu wenye umri mkubwa inafika wakati hata mimi nimeanza kusahau sahau kwa sababu ya umri. Ikafika wakati akatangaza na aliye mshindi wa urais kwa sasa ni ndugu Samson Charles. Unajua hakuna mtu anaruhusiwa kupinga, hukugombea, lakini hakuna mtu anayeruhusiwa kupinga. Utapingia wapi? Utapingia barabarani? Ina maana inabidi ndugu Samson Charles uanze kwenda kujiandaa kutafuta suti uende kuapishwa. Ndio tunataka nchi ya namna hiyo. Kinadharia, mtu ambaye hakugombea anaweza akatangazwa Tanzania kuwa rais wa Tanzania na hakuna raia ataruhusiwa kupinga kwa mujibu wa sheria. Nadhani hilo ni jambo ambalo ni la hovyo kabisa, tutahitaji tuweze kuliondoa kwenye katiba yetu. Pini hiyo ni pini mbovu, ni pini mbaya, tuiondoe ili watu ambao wanaamini kwamba wewe uliyetangazwa siye uliyeshinda waende mahakamani, wasiende barabarani kwenda kupingia barabarani. Unaona hili jambo kwamba lina uhusiano na maandamano. Watu wanajiuliza kwamba kwa nini huyo mtu akitangazwa, hata kama tuna ushahidi, hatuwezi kwenda kushtaki mahakamani? Si yeye atakuja kujitetea mahakamani, lakini hairuhusiwi. Pia katiba yetu inazuia kuhoji kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, mtu ambaye amekwisha tangazwa kuwa mshindi wa urais. Ukiongeza mambo mengine, inakataza mgombea binafsi, nayo ni pini iko kwenye katiba. Ukiongeza lingine kwamba inaruhusu mgombea wa urais anaweza kushinda kwa kura zozote zile. Mgombea wa ubunge anaweza kukushinda we kura moja akawa ametangazwa. Kuna mambo mengine mimi nimekuja kuyagundua baadaye, yatahitaji nayo tuyafikirie. Kwa mfano, hivi wewe ukigombea ubunge na mbunge mwenzako, wagombea mko wawili, wewe ukamshinda yule mwenzako kwa kura moja, huyu mmoja huyu ambaye wewe umemshinda, wewe umepata kura 601,000, mwenzako amepata kura 600,000. Jimbo lenu lilikuwa na wapiga kura 1,201,000. Huyu mmoja huyu unaweza ukamwacha barabarani? Yaani huyu kwa kura moja uliomshinda wewe, huyu ni mtu anatakiwa aende akauze maandazi. Ni kweli? Ni hatari jimboni kwako. Kule jimboni ni hatari jimboni kwako. Tanzania hatuna utaratibu wa kwamba baada ya uchaguzi kuna mchakato wa kwamba ninyi, wewe uliyetangazwa mshindi na yule ambaye ametangazwa kwamba hajashinda, basi muwe na utaratibu wa kuweza kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Hatuna huo utaratibu. Kwa hiyo uchaguzi ukishawagawa wananchi, maana uchaguzi hauwagawi nyinyi wagombea peke yake, uchaguzi unawagawa wananchi pia. Uchaguzi ukishawagawa wananchi, mgawanyiko huo unaendelea kwa muda wa miaka 5. Hatuwezi kuendelea namna hii. Lakini jingine la mwisho ni kwamba katika ngazi ya urais kwa mfano, unakuta mgombea mmoja amepata kura 6,100,000, mgombea mwingine kapata kura 6,000,000. Yaani wewe umetangazwa kuwa mshindi wa urais, umemshinda mgombea mwenzako kura 100,000. Mwenzako ana 6,000,000, wewe una 600,000 na 100,000, 6,000,000 100,000. Huyu mtu aliyepata kura 6,000,000 unatakiwa umwache awe anazurura zurura Mikocheni na Sinza? Kwa sababu mfumo wetu wa katiba unahitaji unolewe ili ulinde watu ambao wanaweza kuwa ni hatari kwa nchi yetu. Mtu ambaye amepata kura 6,000,000 lakini hajatangazwa kuwa mshindi, huyo ni hatari kumwacha aendelee kung'ang'aa barabarani. Huyo anatakiwa apewe heshima ya kwenda kukaa bungeni na kuwa mshauri mbunge anayetunga sheria za nchi hii. Na utaratibu upo, katiba yetu ina wabunge 10 ambao mshindi wa urais anaweza kuwateua, lakini kwa bahati mbaya hawa wanateuliwa kwa vigezo ambavyo mimi sivijui. Wakati tungeweza kuweka kikatiba kwamba watu, moja ya vigezo vitakavyotumika kuteua watu katika nafasi ambazo Mheshimiwa Rais anateua watu 10 itakuwa ni watu ambao katika uchaguzi uliopita walitikisa katika mtindo ambao hawawezi kuachwa hivi hivi. Sasa hayo yote hayo nadhani ndiyo yatakuja kwenye mchakato wa katiba. Ni bahati mbaya kwamba nahitimisha kwa kusema hatuwezi kwa sasa kuanza na mchakato wa katiba kwa kuwa majeraha ambayo yamelipata taifa letu Yatakuwa ni mzaha kwa nchi yetu kuanza na mchakato wa katiba badala ya kuanza na mchakato wa kuponya taifa, uchunguzi, kuyajua vizuri matukio yaliyotokea, kuachia wafungwa wote na mahabusu wote ambao walitengenezewa kesi kutokana na mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Waachie warudi wakaungane na wapenzi wao, wakaungane na familia zao, kusudi mchakato wa mazungumzo kwenye meza utakapoanza usije ukakwama kutokana na kwamba kuna baadhi ya watu wenye mawazo na maoni mbalimbali kuhusu mfumo wetu wa siasa ambao wako mahabusu na jela. Kwa hiyo usipofanya hizo hatua za utangulizi, umeona nimetaja hatua 3 4 muhimu kabla ya kuingia kwenye mchakato wa katiba.